Ikiwa leo ni Novemba 8 mwaka 2024, karibu ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe lenye limeandika adaiwa kumlewesha mwanafunzi wake akambaka darasani, wahariri wampa waziri madai yao. Imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Rais Samia amhakikishia Trump kumpa ushirikiano. Imeandika hivi pia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Mwananchi limeandika kiama kampuni za upimaji ardhi, ajali ya Hiace lori ilivyoua 14 na kujeruhi 9, walalama kupigwa mamilioni kwa mradi hewa wa Kukuda. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo limeandika Saudi Arabia yawekeza miradi ya bilioni 169, imeajiri Watanzania 1126, TPSF ya mshukuru Rais Samia. Habari inaendelea hadi ukurasa wa 3. Watu 14 wafa ajali ya lori Hiace Tabora. Wagombea uchaguzi serikali za mitaa kuteuliwa leo. Utalii, mikutano, matukio kubaisha uchumi. Samia, Kagame, Ruto wampongeza Trump. Biashara mtandao, Kongani kuongeza viwanda ajira, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Mwigulu ambana Mpina afuta kauli bungeni. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika azindua wakala wa ZIPA Shanghai, azungumza na kampuni za wawekezaji. Zanzibar China kushirikiana kuendeleza taaluma ya afya. Wiki ya mashirikiano ya umma fursa kwa vijana. Msajili wa hazina. Afrika Kusini yafunga kivuko chake na Msumbiji. Imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Wanahabari jikiteni eneo la mabadiliko ya tabia nchi. Imeandika hivi pia gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru Vijijini limesema Malecela asifu kasi ya Rais Dr. Samia, Majaliwa aongeza kasi matumizi nishati safi. Rais Dr. Samia atatua tatizo la maji Handeni. Makala kupanga fujo ni dalili za kushindwa na kukosa hoja. Imeandika hivi gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira limeandika mwalimu adaiwa kumfanyia unyama mwanafunzi. Polisi Songwe yaonya vitendo vya vurugu wakati wa kampeni. Serikali ya Ujerumani ya sambaratika. Watuhumiwa wizi nyaya za umeme Tabora wakamatwa. Samia apeleka neema Tabora, aidhinisha bilioni 19 za umeme. Nikikamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge limeandika Malecela achambua ziara Dr. Samia nje. Rais Samia apeleka neema Tabora. Pato la taifa latajwa kuongezeka kwa asilimia 5.4. Kukwepa kupima gari mzigo adhabu ni milioni 40. Imeandika hivi gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Lakini gazeti la Mwanahabari, Majaliwa akagua utekelezaji nishati safi ya kupikia. Pato la taifa latajwa kuongezeka kwa asilimia 5.4. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika REA kupeleka umeme visiwa vyote. Pato la taifa la kuwa kwa asilimia 5.4. TEF yamkumbusha waziri wa habari asijisahau. Pacome bado yupo, ahidi makubwa ligi mabingwa Afrika. Limeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. Gazeti la Taifa Tanzania ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo.